Baba Vero, tumekaa hapa toka saa 6 tukisubiri mwili wa marehemu Veronica Nyamwendo, na ndio baba yake mzazi. Najua itakuwa siku ngumu sana kwako leo baada ya kuona jeneza. Labda una neno gani la kuongea baba?
Mimi sasa hivi kwa kweli na majonzi makubwa mno, ila tu natoa shukrani kwa ndugu zangu walionikimbilia hapa. Pia natoa shukrani kuona mwili wa mwanangu. Toa shukrani kwa watu wengi sana, pia kwa mbunge wetu Simbachawene aliyefanya mimi naona mwili huu. Kwa kweli na majonzi. Sasa na uhakika ni mtoto wangu aliyelala Vero, au jina lake lingine sikuzani. Kwa hiyo machozi yananitoka, basi natosha.
Pole babangu, pole sana. Pole. Pole baba.
Asante.
Pole. Kazi ya Mungu. Pole babangu. Pole. Sawa. Tayari tumeshapokea mwili wa marehemu Veronica kama nilivyowaambia mwanzo. Veronica alikwenda nchini Omani kwa ajili ya kutafuta, na Veronica alikuwa akiugua vidonda vya tumbo, na siku ya Alhamis ya wiki iliyopita tarehe 13 kama sikosei, ndipo alifikwa na umauti akiwa nchini Omani. Na kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi cha Mapito, Veronica tulianza kumpambania toka wakati akiwa anaumwa mpaka alipofikwa na umauti. Familia yake ilikuja pale Global TV na kulia na Watanzania kwa ajili ya kuomba kuweza kupata msaada wa kusafirishiwa mwili. Na akatokea mheshimiwa mbunge wa Kibakwe ambaye alishawahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene. Yeye ndiye ametoa kiasi cha shilingi milioni 7,400,000, alizituma moja kwa moja nchini Omani kupitia ubalozi kwa ajili ya kuweza kusafirisha mwili huu na kufika hapa nchini Tanzania. Prosesi hizo zilianza baada ya kulipa pesa na mwili umefika Tanzania. Hapa mnapoona mbele yetu ni jeneza ambalo limebeba mwili wa marehemu Veronica Nyamwendo ambaye kwa sasa kama alivyosema msemaji wa familia, mwili utalala mochwari na kesho wataaga na kesho wataanza safari ya kwenda mkoani Dodoma Mpwapwa, na siku ya Jumamosi ndipo marehemu Vero atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Sisi Global TV tunasema asanteni Watanzania ambao mliweza kuchangisha 100, 200 kwa familia kwa kuweza kufikisha mwili huu, lakini pia tunatoa asante kwa Mheshimiwa George Boniface Simbachawene baada ya kuguswa. Hii ilitokea ni baada ya kumtaja kwenye kipindi cha Mapito, nikamuomba nikamwambia, baba, najua unaweza kuwasaidia wagogo wenzako, na kweli alinitafuta kwenye simu akasema naitoa hiyo pesa, na kupitia kipindi changu kiukweli hata mimi nilifarijika kuweza kupigiwa simu na mheshimiwa na kusema atatoa pesa hiyo kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu Vero. Nitoe asante kwa ubalozi, anayekaimu ubalozi, nitoe nafasi kwa staff wote wa ubalozi, nitoe shukrani kwa mastafu wote wa ubalozi na anayekaimu ubalozi, lakini nitoe shukrani kwa kakaangu ambaye ni mwenyekiti wa diaspora anaitwa Suleiman Yusuf. Yeye toka Vero anaumwa nilimtafuta, lakini kwa bahati mbaya alikuwepo yuko huku Tanzania, lakini alivyofika Omani, alivyopata taarifa moja kwa moja na yeye alipambana kwa uwezo wake kuweza kufanikisha jambo la Vero linakwenda. Lakini pia wadada wote wa Omani ambao wameguswa na msiba huu, niwape pole. Niwape pole wale wadada ambao walikuwa wakiishi na Vero, wao ndo walikuwa wakimsaidia Vero kwa Wakati wakiishi naye, kwa sababu wao ndo walinitafuta mimi, anaitwa Nasma Latifa, wao ndo walinitafuta mimi wakanipa taarifa za Vero akiwa mgonjwa na kuniomba niweze kumsaidia, na baadaye wao walitoa taarifa baada ya Vero kuzidiwa, mimi nikatoa taarifa kwenye uongozi wa ubalozi, wakaweza kufika pale hospitali na mpaka Vero anafikwa na mauti. Tuseme huu msiba wa Vero ni msiba wetu wote au sote wa Tanzania, ni msiba wetu sote wa Tanzania, ni msiba wetu sote wa watazamaji na wale wadau ambao wanafuatilia kipindi cha Mapito. Sasa Vero ameshafika Tanzania, tujiandae na safari ya kwenda mkoani Dodoma Mpwapwa kwa ajili ya maziko. Mimi nasema inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Tukutane kesho kwenye kuaga, lakini tukutane Jumamosi Mpwapwa kwenye maziko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.